Wakiongozwa na The Head Boy wa salamu ndani ya Sasa Radio Peter Mukabi, mashabiki hao wametakiwa kujiunga na vyama hivyo ili wapate manufaa makubwa ndani ya kituo cha Sasa Radio.
Cha muhimu, hatutakubali kukaa na matapeli. Hatutakubali viongozi ambao hawasemi ukweli, viongozi ambao hawasimami katika barabara iliyonyoka. Tutataka viongozi ambao wanazungumza kitu ya maana na wanamaanisha.
Kando na hayo, ametoa onyo kwa watu ambao wana mazoea ya kujificha ndani ya vyama vya Sasa Radio kwa malengo ya kujinufaisha na kisha kutoweka, huku akiwataka wanachama wote kuwa na sare rasmi.
Ambia hivi, wakati tunazungumzia vyama kukuja pamoja, watu kukusanyika na kutengeneza vyama, tunamaanisha hivi, si kwamba eti tunakusanyika kusudi mambo ya mazishi ikuwe rahisi. Hapana, tunajaribu ku make sure nyinyi kama wanadamu, wananchi, mnaopenda nchi yenu, mnaopenda vijiji vyenu, mupate nafasi ya kujiendeleza kimaisha.
Vilevile, mwenyekiti wa wanachama wote ndani ya Sasa Radio Tobias Oduor amewataka wanachama wake kujitolea kikamilifu katika shughuli zote za vyama vyao, akisema kuwa kila mmoja atafurahia matunda hayo.
Tuliunda hichi chama kusaidiana kwa shida na raha. Kwa mfano, kupeleka watoto shuleni, kulima, tuna wengine ambao hawawezi kufanya kazi ya agriculture, kuwasaidia kufanya cereal banking, alafu kuangalia mahali tuna nutrition, mahali watoto wanakuwa na anemic, tupeane ng'ombe za maziwa ili watoto wawe na afya. Mwisho tunataka tupate tents ili tutakuwa tunatumia kama income generating, watu watakuwa wanachukua alafu wanatulipa na viti.
Kwamba kukuja pamoja ni nguvu, na vile tumekuja pamoja tutafanya jambo lile ambalo mtu mmoja hangefanya basi likaweze kufanyika. Sasa Radio, watu wanalala mahali.